Rajab Kiza Kabonga. Unapata matangazo yetu kupitia www.baraka1tv.com. Pia tuko Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Hapo ambako huko unatizama ni katika makao ya meya wa mji wa Uvira. Hii ndo residence yake hapa. Kwa hiyo atatoka kule kwake anakuja katika nyumba ya serikali. Hii ndio nyumba ya serikali. Hii nyumba ni ya miaka tokea mwaka wa 40 kama sikosei hivi. Na mpaka sasa hivi unavyocheki imeweza kurekebishwa, na hapa ni kwamba meya atakuja kuanza kuwa naishi. Kama tuko hapa leo ni kwa sababu leo pia ni miaka 4 tokea meya wa mji kutangazwa rasmi kama meya wa mji na meri ya Uvira kuanza kufanya kazi ikiwa chini ya vikaratasi kutoka serikalini. Sasa katika yote hayo watu walikuwa ni wengi walikuwa wa kutoka sehemu mbalimbali, na sherehe ilifanyika katika ukumbi wa mikutano wa Meri na unakuja kumalizikia huku kwake ambako atahamia muda si mrefu kuanzia sasa hivi. Na ambacho nitafanya tu ni kwamba nitakuonyesha ndani, utembee kwa ndani uone jinsi meya alivyokuwa anaonyesha viongozi mbalimbali nyumba ambayo ataanza kuwa anaishi, na pia baada ya hapo tutaongea vitu vingine na katika waalikwa wote ambao walikuja. Nataka moja kwa moja nianze kukuonyesha jinsi sherehe ilivyokuwa, mfunguzi wa sherehe, maneno ambayo meya wa mji aliweza kuyazungumza. Aliongea pointi mingi mingi sana, lakini ambacho nitafanya ni kugusia zile pointi za muhimu muhimu ili tuweze kuenjoy kile ambacho kiko kinafanyika. Usikose kushare, kusubscribe, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata kila notification ya Baraka1 TV. Niko na Salum Boaz akiwa nyuma ya kamera.
Tena leo siku ya 4 ya tariki 2 ya mwezi wa 3 mwaka huu, tunakutanika hapa sisi wote ili kuzungumuza, kubadilishana mawazo kuhusu jiji letu la Uvira. Mazungumzo yetu yanapangwa kwa ajenda kama hii. Kisha kuimba wimbo wa taifa na kusali, tutaweza kufanya presentation en groupe ya waalikwa wetu. Kisha presentation, meya wa jiji Pasteur Kiza Muhato atatupresente kazi zilifanyika muda wa miaka hii 4. Atatupresente pia magumu ambayo ilipatikana, na mwisho atatupresente maombi madogo muyale mengi ambayo raia ilimuomba alipokuwa akitembelea ndani ya makata mbalimbali.
Mapadri na waheshimiwa marevera, wachungaji, waheshimiwa wa baba na wamama wenye kuwakilisha kabila zote hapa, vijana wote wa jiji la Uvira, wamama malidas, kila mmoja kwa hadhi yake, ninawasalimu wote kwa upendo kwa jina tukufu la Mungu wetu. Hotuba yetu ina mambo kama matano. Kwanza tutakuwa na historia fupi, tutakuwa pia na yale tumeyatenda, na ya tatu tutakuwa na matatizo ambayo tunayo kwa jiji lote la Uvira, na kwa mwisho tutakuwa na shukurani zetu na mapendekezo yetu kwa viongozi wote waliopo hapa. Wapendwa, mtakumbuka tarehe 23 mwezi wa pili mwaka wa 2019, kulingana na mswada wa sheria nambari 13 stroke 29 ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka wa 2013, ni hapo jiji la Uvira limetajwa kuwa jiji sasa na viongozi wake kwa mswada wa sheria wa 2018 Disemba, Rais mstaafu nataja Joseph Kabila Kabange alitaja viongozi wawili, Pasta Kiza Muhato kama vile meya na Kifara Kapenda Kiki kama makamo wa meya wa jiji la Uvira. Tumepewa tu barua, nenda ufungue sasa jiji la Uvira. Jiji, pesa za kuweza kufanya hata sherehe ya kushimikwa hatukupewa, hata kalamu hatukupewa, hata karatasi hatukupewa. Tuliambiwa tu nendeni muanze kazi. Tukaona kwamba hayo ndiyo matatizo ya kwanza makubwa, tutaanzaje kazi? Tukaweka sasa malengo. Hata kama una shida nyingi, lazima kwanza ujiwekee malengo, objectif principal. Na mission yetu ikawa d'abord implémenter la ville d'Uvira pour rendre cette ville opérationnelle.